Unajua wizi sio kitu kizuri, hasa kwa kijana mdogo kama wewe. Nitamani niwaambie huko ndani,
Sasa kwa nini hujawaambia?
sababu sijapenda damu yako juu ya mikono yangu.
Asante kwa kunisaidia.
Bado anazunguka huko nje kwa sababu umepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivi kwa nini unaiba?
Kwa sababu mimi ni mwizi.
Kwa hiyo unafurahia kitu unachokifanya?
Hakuna anayefurahia dhambi.
Sasa kwa nini unafanya kitu usichokipenda?
Watu wengi katika jamii zetu wanafanya vitu wasivyovipenda. Mbona hujawauliza?
Okay, sawa, lakini huu muda ulipaswa kuwa shuleni, lakini sio kufanya shughuli unayoifanya.
Kijiji chetu kina shule lakini haina walimu.
Kwa nini wakati elimu ni bure na walimu wanalipwa mishahara?
Hakuna mtu anayependa kuishi vijijini. Inaonekana wewe ni mgeni mahali hapa, na ndio maana hata umenisaidia. Naona hali nje ishatulia sasa, naweza nikaenda.
Usiniambie hata jina lako.
We vipi?
Naona hali inazidi kuwa mbaya.
Naona na wewe unazidi kuwakasirisha na kijiji. Haya ni maisha yangu, nishazoea. Usihangaike kuhusu mimi.
Maisha yako ndiyo maisha yangu. Nimeshapata kuku wa pili sasa, bado kuku mmoja tu ili niweze kunyamazisha chemchemu yako.
Ona leo umeiba tena. Hivyo kifo unategemea mimi nitaishi kwa amani?
Siwezi kufa leo, kuna mtu amenisaidia. Bila yeye ningekuwa nishakufa.
Nani wewe? Katika hiki kijiji akakusaidia wewe?
Dogo jana ulishinda kuumaliza ule. Ndio umaliza poa ule. Ya. Se.
Yule dogo ni mchawi. Inawezekana tupotee vile sisi.
Wewe ndio unajua leo. Yule dogo na familia yao wamelaaniwa. Wewe hata dada yao amelaaniwa.
Kwanza ni wewe ajui. Anajua kabisa mwanamke mpaka akamtongoza akampa ujauzito. Mpaka anamletea na mtoto. Hajui kwa yule mama yule mdada kalaniwa yule.
Ukoo wa chawi vile. Mimi nimepata mwanamke kubwa nimepatikana. Kasababisha mpaka mwanangu amekufa.
Ila huo ni uzembe. Unajua kuna uzembe mwingine yani anataka yeye mwenyewe. Unajua uzembe mwingine anataka yeye mwenyewe. Mtu mpaka anajua kabisa kwa ile familia ni nyingine. Yeye anaanza kutembea na mwanamke.
Amna ule ukoo sio bwana.
Naitwa Tumaini. Natokea hapo nyuma. Nimekuja kusema asante kwa kumsaidia mdogo wangu.
Mdogo wako yupo?
Ina maana umfahamu mdogo wangu?
Ah, yule mwizi.
Mdogo wangu mimi sio mwizi.
Lakini ndio jina ambao wanakijiji wanamuita.
Mimi sio mmojawapo wa watu waliompa hilo jina. Anaitwa Gato.
Hiyo unaweza kuniambia kwa nini anaitwa? Hey.
Naomba uniachie. Wanakijiji wakikuona umenigusa hivi watakutenga. Nikuja kusema asante kwa kumsaidia mdogo wangu. Naomba uniache mimi na familia yangu.
Nakuona shujaa. Unataka kutoa msaada sehemu yenye laana. Tangu siku ile niliona kitu kupitia macho yako, alafu ni cha kipumbavu.
Chunga sana mdomo wako. Unajua sikufahamu wala unifahamu.
Mimi nakujua wewe si mtoto wa mzee John. Siku ile nilijua kuwa umemficha Gato, alafu nikaona uoga kupitia macho yako. Sikutaka na kijiji wajue Maana wangejua na wewe wangekuua.
Sasa kwa nini ulikaa kimya?
Kwa sababu babako alikuwa ni mtu mzuri. Alishawahi kumsaidia babangu katika migogoro ya ardhi mpaka babangu akashinda mashamba. Hivyo basi nimelipa deni ambalo babako aliacha kwa babangu. Kaa mbali na ile familia, maana ina laana. La sivyo tutachengwa na kupigwa juju kama alivyopigwa babako na kufa. Siku zote watu wenye mioyo mizuri kama nyinyi huwa ndio wa kwanza kupotea.
Lungi, hakuna kitu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu kama amani ya moyo. Ukiwa kama mwanaume inabidi ufanye vitu kwa ajili ya wengine. Hivi kuna umuhimu gani wa kuishi maisha marefu angali hautendi mema? Mimi ninachojua kuna umuhimu wa kuishi maisha mafupi angali unatenda mema. Mema ambayo yatakufanya ukumbukwe na wengi, kama ambavyo leo wewe unamkumbuka baba yangu kwa kuweza kumsaidia baba yako. Mpaka leo unatembea kifua mbele na kupata bahati ya kurithi mashamba ambayo babako ameacha. Mimi na wewe ni vijana ambao inabidi tusimame kwa ajili ya maendeleo ya hichi kijiji. Angalia watu wanavyokufa ovyo na kupata magonjwa ya kipumbavu kutokana na uhaba wa huduma za afya. Angalia wanawake wanavyopata taabu wajawazito kutokana na uhaba wa huduma za afya. Hospitali hamna, napelekea mpaka watu wanapata magonjwa ya kipumbavu na kuamini kwamba wamelaaniwa. Wacha kusimama katika mila za kipumbavu.
Mtoto kila siku tunayumba. Umechoka nini na umechoka nini na hizi laana mnazoendelea kutupiga nafikiri mchezo.
Fanyeni haraka haraka bana tuondoke. Ha! Yule mjalaana kafuata nini huku? Cheki alivyochakaa maskini ya Mungu.
Alivolivyo kwa sababu mwenyekiti amemkataza kuja huku. Muangalie jinsi alivyo. Jamani. Ndio maana nimekaa hapa nasikia harufu mbaya, harufu mbaya. Ke, jamani.
Tuondokeni tusije tukasaa wengine tunambachanga.
Yaani sio kwa harufu hiyo shosi.
Wewe mjalana, mimi sijali wangapi wanakuogopa. Sijui nielewa. Lakini si ulikataza kwanza kuwa kwa maeneo kama haya. Unajifanya wewe kiburi, jeuri kimekujaa, eh? Au ndio laana imekujaa mpaka kwenye ubongo kiasi kwamba huwezi kusikiliza viongozi wako wanakuambia nini. Muone kule mwanalaana mkubwa wewe. Umelaaniwa wewe mpaka kizazi chako. Mbwa mkubwa wewe. Tena nipishe huko nisije nikakutemea mate mimi hapa. Unanitisha kwanza, unanitisha kutapika tapika nasikia kitapitapi. Lo. Ha! Hey, kashali mwaga. Mazito haya. Hey, mwanamke mzima umelimwaga huku umechina babu chatuki kwa ndimu wala limao. Lo, una haya wewe wala hujui vibaya. Hebu nipishe kwa sije kukutemea makozi mimi.
Mwaga amelimwaga goja goja.
Na bado.
Pole, nimeweza kuona kila kitu. Naomba nijue kinachokusibu. Inawezekana nikawa na msaada. Sikia nikwambie, mimi mwenyewe ni mwanakijiji kama wewe. Japokuwa tu nilipata bahati ya kwenda kukaa mjini, lakini mimi ni mzaliwa wa hapa. Na sisi tunaishi kama ndugu, haijalishi wangapi wanakutenga, haijalishi wangapi wanakucheka.
Na kwenye dunia si kila mmoja atakupenda, si kila mmoja atakuchukia. Kwa nini wanakuchukia?
Lungi.
Lungi?
Lungi ni mwanaume niliyekuwa namthamini sana. Lungi ni mwanaume niliyekuwa nampenda. Tatizo lilipokuja ni pale kupata ujauzito wa Lungi. Kijiji hakikupenda kabisa mimi kupata ujauzito. Nilisema nitamlea mwanangu mpaka Mungu atakapohitaji. Lakini haikuwa riziki yangu. Ila nahisi ni njama ya wanakijiji kumuua mwanangu.
Walimuua? Na maana walimfuata na kumpiga?
Hapana. Walimuua kimazingara.
Sasa kama okay, kimazingara. Na hilo tatizo la nimeona kama wanakucheka, ni tatizo gani?
Baada ya kujifungua tu ndipo nilipata hili tatizo la kujikojolea kila wakati na mwanangu kupoteza maisha. Lakini nilimwomba Mungu anisaidie kwa kila kitu. Kinachoniumiza ni kwa nini wanakijiji wanitenge mimi pamoja na mdogo wangu.
Kwa hiyo yani wewe baada tu ya kujifungua kaja hilo tatizo la kujikojolea, wanakijiji hapo wakakutenga.
Na nahisi ni njama yao kunitenga na kumuua mwanangu. Kwanza unajua unazidi kunipa maumivu. Kinachokufanya wewe ili mpaka ujue ni nini? Naomba uniache.
Sikiza, haina. Sikia, haina haja.
Hivi umpata wapi ujasiri wa kulisogelea ile shimo takataka, maana sio kwa harufu ile?
Kwa nahisi mimi namguna na mkoa yule. Yule kwangu sio miogo sio magimbi.
Nguvu ya penzi mama. Kwani ulikuwa hujui Tumaini na Kubwa alikuwa wanamgombania Lungi?
Makubwa nilikuwa hata sijui, kumbe ndio maana akapata ujasiri wa kumsogelea.
Mna midomo sana nyie. Tena Mtawanyoosha.
sio midomo.
Sio midomo, kulisogelea ile shimo takataka unayaweza, maana anatoa harufu. Mimi pale tu nataka kutapika.
Kwani wewe Kubwa bado unaendelea na Lungi?
Naachaje? Nyinyi mnajua kwamba ndio handsome wa kijiji. Nyinyi wenyewe pale mnamsogelea sogelea tena leo nije nakuta mnamsogelea.
Huyo ni mvepe. Utajuta mama.
Gato vipi?
Umelijuaje jina langu?
Nimejua kupitia mtu ambaye anajali maisha yako na kuyapenda.
Ni nani huyo?
Kwani kuna mtu mwingine anayependa maisha yako zaidi ya dada yako hapa kijijini?
Hakuna.
Sasa leo vipi tena huko kwenye kuku leo mahindi vipi?
Kwani hili shamba lako?
Hey, hili langu. Hujaniona pale nilikuwa navuna na kuona hapa unanyata. Okay. Mimi sitomwambia mtu yoyote, wala sio kuitia kelele za wizi. Ila nachotaka uniambie kitu hiki kimoja. Kwa nini unaiba?
Naiba kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, mganga anahitaji kuku watatu ili aweze kumtoa laana dada yangu. Sio kwamba pesa sina, pesa ninayo, ila kila nikienda sokoni kununua kuku sipati huduma. Yote kutokana na laana aliyokuwa nayo dada yangu. Kiufupi kijiji kizima kimetutenga, kwani hata nikiwa na pesa nikaenda katika gulio au mashambani kuhitaji bidhaa sipati huduma. Kwa hiyo hii ndio sehemu sahihi na pekee ambayo inaweza kufanya na dada yangu tukaishi na kula. Nimeongea yote haya haimaanishi kwamba naona aibu kwa hali ya dada yangu. Hapana, ila naumia.
Njoo basi chukue mahindi.
Gato.
Sasa ameacha maini.
Karibu.
Asante.
Ah, kaka karibu sana.
Habari zenu?
Salama.
Safi, karibu. Mchukulie kiti.
Ah, sijali. Utakaa tu.
Pachafu hapo.
Wala usijali.
Karibu.
Vipi dogo, chapata kuku watatu? Ah, nilikuwa natania. Sasa jamani, samanini, kuna swala moja limenileta ambalo nitamani mngelijua. Katika uchunguzi wangu nimegundua hiyo issue ambayo inaitwa laana si laana, bali ni ugonjwa ambao unaitwa fistula.
Fistula? Fistula ni nini?
Okay. Fistula ni shimo linalotokea katikati ya kibofu cha mkojo na uke au katikati ya njia ya haja kubwa na uke wa mwanamke ambaye amejifungua kwa shida. Pia shimo hutokea pale pindi ambapo kichwa cha mtoto ni kikubwa kuliko njia ya uzazi. Fistula husababishwa na kusukuma mtoto kwa muda mrefu bila usaidizi wa matibabu yoyote. Kwa hiyo wanawake huchanika katika njia ya uzazi na kusababisha shimo, na ile shimo husababisha uvujaji wa kinyesi na mkojo bila mzazi kujijua. Wataalamu wanasema mara nyingi fistula hutokea kwa wanawake ambao hupenda kujifungulia nyumbani, na takribani wamama 3,000 hupata fistula mara baada ya kujifungua, na hii ni kila mwaka. Hii ni kutokana na huduma duni na kutokuwa na elimu haswa vijijini. Inapelekea takribani wakina mama 800 hufa kila siku, na hii ni dunia nzima. Ila wanawake milioni 20 kati yao wanajikuta wameathirika vibaya na ugonjwa hatari wa fistula. Kuna dalili mbalimbali za fistula, nazo ni kutokwa na mkojo bila kujizuia, harufu mbaya, maumivu makali sehemu za uzazi. Lakini ugonjwa huu unatibika bure kabisa hapa nchini. Tena matibabu yake anasimamia mama yetu Samia Suluhu. Kwa hiyo kesho twende nikupeleke hospitali ukatibiwe. Sawa Tumaini? Maana ugonjwa huu unatibiwa bure kabisa. Naona umeamua urudi shule. Naamini hata kuku zitapumua, maana adui yao hawatakuwepo tena mtaani.
Ulikuwa sahihi kusema kwamba huu ni muda ambao ulitakiwa mimi kuwa shule na si kufanya shughuli ambazo nilikuwa nazifanya.
Gato, kusema kweli nimefurahi sana kukuona ukiwa katika hizo gwanda, ila nitaumia zaidi pale pindi nitapokuona uzivai tena. Unajua kwa umri ulionao na wakati uliopo unapendeza sana ukizivaa hizi nguo, kwa sababu wakati huwa haujirudii.
Nilizivua gwanda hizi kutokana na matatizo ya dada yangu. Unajua binadamu tunapopata tatizo hufanya kila kitu ili tuweze kutatua tatizo.
Inawezekana ukawa upo sahihi kwa unayoyasema, lakini siku zote usikubali matatizo ya kufanya ufanye vitu usivyovipenda. Usikubali matatizo ya kufanya uone tatizo tu njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo, ila pigana ili uweze kupata njia sahihi ya kutatua tatizo.
Ukosefu wa elimu juu ya baadhi ya mambo ndio unaleta matatizo, na tunapojaribu kutatua tatizo ndio tunazidisha matatizo.
Basi kasome kwa bidii ili uweze kuja kuelimisha wengine ambao wanatumia tatizo ili kuweza kutatua tatizo.
Asante sana kakangu kwa msaada wako. Umekuwa tumaini jipya katika maisha yetu. Asante sana.
Gamba.
Unasema?
Naitwa Gamba.